Afya kwa ajili ya kuboresha afya za mwanadamu. Niko hapa leo kuelezea kwa nini ugonjwa wa PID umekuwa ni ugonjwa sugu sana kwa wanawake. Unaweza ukakuta mwanamke leo anaamua kwenda hospitali au anaamua kutumia tiba mbadala, lakini baada ya muda lile tatizo haliishi, linajirudia tena. Hivyo ina maana ile dawa alokuwa akitumia au ile tiba alokuwa akiipata ilituliza tatizo, alafu baadaye mambo yakaamka tena. Sasa zipo sababu ambazo zinapelekea tatizo la PID kujirudia, au naweza nikasema zipo sababu ambazo zinasababisha ugonjwa wa PID. Ukishazijua hizi sababu, ni rahisi wewe kuepuka kwako kufanya yale mambo ambayo yanapelekea hili tatizo, kwa sababu PID ni tatizo kubwa sana na imekuwa ni janga kubwa sana kwa wanawake. Sasa PID ni nini? PID ni maambukizi katika via vya uzazi vya mwanamke, ama kwa lugha ya kitaalam tunaweza tukasema PIV ni pelvic inflammatory disease. Via vya uzazi vya mwanamke vikiharibika au mfumo wa uzazi wa mwanamke ukiharibika, huwa kuna sababu zimepelekea hali hile kutokea. Na sababu mojawapo za matatizo ya PID, ziko sababu nyingi, lakini kwa uchache nitataja sababu kuu tatu ambazo ndio zinapelekea mwanamke kuweza kupata ugonjwa wa PID. Sababu ya kwanza ni matumizi makubwa ya antibiotics. Bila shaka unaelewa antibiotics ni nini. Matumizi haya yanapokuwa ni makubwa, wale bakteria ambao ni mahususi kwa ajili ya kukulinda wewe mwanamke usiweze kupata na mashambulizi sehemu zako za siri, ambao ndo mlango wa matatizo yote haya ya PID, wanakufa. Sasa wakisha kufa, wale bakteria ambao ndio wa magonjwa wanazaliana, wanakuwa ni wengi, ndio unakuta kuna hilo tatizo ndipo linapoanza kufanya nini? Kutokea. Chini nitaeleza dalili za ugonjwa huu, lakini hii matumizi makubwa ya antibiotics ni moja ya sababu ambayo inapelekea ugonjwa wa nini? Ugonjwa wa PID. Na antibiotics inaweza ikawa ni sindano, mtu anaweza akaumwa fungus, mtu anaweza akaumwa UTI, akaenda hospitali, akaandikiwa sindano au akapatiwa dawa za kuweza kupachika sehemu zake za siri au akapewa dawa za kuweza kumeza. Sasa hizi zote zinakuwa ni antibiotics. Sababu ya pili ya tatizo la PID ni magonjwa ya zinaa, au naweza nikasema ngono zembe, au naweza nikasema kufanya zinaa, kutokuwa mwaminifu katika mahusiano. Unapokuwa na mpenzi zaidi ya mmoja, sisi wanawake kwa maumbile yetu ni rahisi kabisa kushambuliwa sehemu zetu za siri, na sehemu zile zinavyoshambuliwa unapokuwa umepata magonjwa ya zinaa, kuna bakteria wanaitwa pangusa, wanaenda mpaka kwenye via vya uzazi na kuweza kuharibu mfumo mzima wa uzazi wa mwanamke, ndipo tatizo la PID linapotokea. Lakini sababu ya tatu ni kujipiga bomba ukeni. Wanawake wengi siku hizi unakuta kuna vile vitu vinaitwa vibomba. Sasa unapokuwa unajipiga vile vibomba, kuna bakteria inakuwa ni rahisi kwao kupenyeza hizo sehemu za siri, na wale bakteria wanaenda moja kwa moja mpaka kwenye via vya uzazi. Kwa hiyo hizo ndio sababu kubwa ambazo zinapelekea ugonjwa wa PID. Kwa hiyo umezitambua leo, utaweza kuchukua hatua namna ya kuweza kuepukana na tatizo hili. Sasa twende moja kwa moja kwenye dalili za PID. Utajuaje kama wewe mwanamke tayari una tatizo la PID? Sababu ya kwanza ni maumivu chini ya kitovu. Unaweza ukawa tu umekaa ukawa unasikia tumbo linakusokota, lakini maumivu makali ukawa unayapata chini ya kitovu. Hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili ni kutokwa na uchafu sehemu za siri. Sasa uchafu huu unaweza ukawa ni wa rangi tofauti tofauti. Kuna ambao wanatokwa ule mzito kama rangi ya maziwa, lakini kuna ambao wanatokwa ule wa brown, na kuna ambao wanatokwa uchafu ambao unaambatana pamoja na nini? Pamoja na damu. Sasa ukiona umepata dalili kama hizo, ni nafuu kwako kwenda hospitalini kwa ajili ya kufanya uchunguzi. Lakini sababu ya tatu ni kuhisi kuungua au maumivu wakati wa kujisaidia haja ndogo.
au haja kubwa. Sababu ya nne ni homa. Na mtu anakuwa na homa za mara kwa mara, mtu anakuwa anapata kichefuchefu, anatapika. Hizo zote ni dalili za nini? Za PID. Lakini kuna sababu nyingine pia, maumivu wakati wa tendo la ndoa. Unakuta mtu anakuwa anafanya tendo la ndoa, badala ya kufurahia anakuwa anahisi maumivu, hivyo anakereka na kuamua kufanya nini? Kuacha. Lakini vile vile dalili nyingine ya PID ni kupata hedhi isiyokuwa na mpangilio. Hedhi isiyokuwa na mpangilio unakuta kutokana na matumizi ya antibiotics, na wengine wanakuwa wanapewa vidonge kwa ajili ya kubalance hormones. Sasa unakuta vile vichocheo vinaharibika, kwa naweza nikasema vinakuwa ni imbalance, yani haviwiani sawa. Sasa hali kama ile ikitokea, unakuta hedhi yako mtu inakuwa haipo katika, mwanamke inakuwa haipo katika nini? Katika mpangilio. Unaweza ukaingia siku 6, ukaingia baada ya siku 28, ukaenda siku 3, ukaingia baada ya siku 26, ukaenda siku 5, mwingine anaenda mpaka 7, na wengine wanapitiliza mpaka siku 10 mpaka 14. Kwa hiyo ukiona dalili kama hizo, ni bora kwako kuwahi katika kituo cha afya na kwenda kufanyiwa uchunguzi. Lakini kuna sababu nyingine ni kutokwa na majimaji sehemu za siri. Unakuta mtu anatokwa na majimaji, yale majimaji yanakuwa sasa paka ni kero. Kuna wengine mpaka inafikia hatua wanavaa pedi. Umeona? Lakini sababu ya tatu ni sababu, sorry, sio sababu ya tatu, nimeeleza sababu nyingi, lakini sababu nyingine pia ni kutokwa na harufu mbaya. Unakuta mtu anatokwa na harufu mbaya sehemu za siri ambayo inakuwa ipo kama shombo ya samaki. Kwa hiyo hizo ni dalili ambazo kwa uchache nimeweza kuzitaja, ingawa kuna dalili nyingi sana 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 sana, lakini hizi ndizo ambazo zimekuwa ni very common. Sasa twende kwenye athari za ugonjwa wa PID. Ugonjwa wa PID unaweza ukauchukulia kama ni ugonjwa mdogo sana, lakini ni ugonjwa ambao unaleta athari kubwa sana na unagharimu maisha ya watu. Athari ya kwanza ni ugumba. Ukiwa na tatizo la PID lisipotibiwa kwa muda mrefu, unaweza ukawa hatarini kuwa ni mgumba. Sasa ni kitu ambacho sio kizuri, ugumba, kwa sababu kila mtu ana shauku ya kupata mtoto, kila mtu ana shauku ya kuitwa mama. Sasa tatizo kama hili linatibika, lisikupelekee wewe ukalidharau likakupelekea katika athari kubwa. Lakini athari nyingine pia ni kensa katika shingo ya kizazi. Saizi wakati huu ulimwengu wa sasa, wanawake wengi wanakufa kwa ugonjwa wa kensa ya shingo ya kizazi. Hii ni kwa sababu ya sababu zile nilizokuwa nimezitaja mwanzo ya ugonjwa wa PID. Kwa sababu ugonjwa wa PID unapokuwa ni SUGU, matatizo kama hayo, kensa ya shingo ya kizazi huweza kutokea kwa sababu tatizo lile linakuwa limeharibu mfumo mzima wa uzazi wa mwanamke. Lakini tatizo lingine ni mvurugiko wa hedhi. Unapokuwa hedhi yako imevurugika, huwa kuna kuwa na shida sana katika ushikaji mimba, kwa sababu unakuwa huelewi siku yako ya kuweza kushika mimba ni hipi. Sasa ugonjwa wa PID unatibika, usipate tabu sana ndugu mtazamaji. Ugonjwa wa PID unatibika na zipo tiba mbalimbali za kuweza kutatua tatizo hili. Lakini sisi kama kampuni ya BF Suma tunatatua tatizo la PID. Tunazo dawa mbili tu ambazo ndizo zinaweza zikatatua hili tatizo la nini? La PID. Ila ikumbuke kwamba PID si ugonjwa wa zinaa, ila ugonjwa wa zinaa unaweza ukasababisha tatizo la nini? Tatizo la PID. Wapo watu wanachanganya hivi vitu viwili, kwamba mtu mwingine anaogopa kwenda hospitali akihisi kwamba lile tatizo ni ugonjwa wa zinaa. Lile sio tatizo la ugonjwa wa zinaa, ila zinaa inaweza ikasababisha nini? Ugonjwa wa zinaa unaweza ukasababisha nini? PID, kwa sababu PID yenyewe ni maambukizi katika via vya uzazi. Sasa unapokuwa na magonjwa ya zinaa, wale bakteria wakienda mpaka kwenye via vya uzazi, ndipo tatizo la PID linafanya nini? Linapoibuka. Sasa ni muhimu sana kutokuwa na wapenzi wengi. Mpenzi mmoja anatosha. Kwa wale wanandoa, usitoke nje ya ndoa yako.
Linda ndoa yako, kuwa mwaminifu ili kuweza kuepuka matatizo mbalimbali hayo ya PID. Lakini vile vile acha kutumia antibiotics pasipokuwa na maelekezo ya daktari. Mtu mwingine akiona kwamba safari iliyopita alitumia dawa fulani, kwa hiyo zile dalili zikarudi, anaenda tu pharmacy, ananunua zile dawa, anaendelea kutumia. Tumia dawa kwa maelekezo ya daktari, kwa sababu unapotumia antibiotics kwa matumizi makubwa sana, ndipo matatizo kama haya ya PID na mambo mengine yanafanya nini? Yanajitokeza. Lakini vile vile wanawake muache kutumia vibomba, kwa sababu vile vibomba vinapenyeza tena nini? Bakteria, ambapo wale bakteria wakizaliana wanafika mpaka kwenye nini? Kwenye via vya uzazi. Sasa.